Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa hatua ya nusufainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa huko katika nchi ya Afrika ya Kusini tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Marumo Gallants dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi. Tayari tumezishuhudia timu hizi mbili zikicheza mchezo wa kwanza, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika dimba la Mkapa na klabu ya soka ya Young Africa wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Unaweza kusema kwamba klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wametanguliza mguu mmoja ndani hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe mabao ya klabu ya soka ya Yanga yaliweza kupachikwa kimiani na mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Super Bernard MORRISON, ambapo tunashuhudia Bernard MORRISON ndiye mchezaji aliyefanya vizuri katika hatua ya nusufainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ukizijumlisha timu hizi zote nne ambazo zimeweza kucheza nusufainali. Ukiangalia mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo, Bernard MORRISON ndiye ameweza kuibuka nyota wa mchezo huo. Lakini mchezo mwingine ni mchezo wa ASEC Mimosas dhidi ya US Alger, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Hakuna mchezaji aliyecheza katika kiwango cha hali ya juu kumzidi Bernard MORRISON kwa mujibu wa vyanzo vingi. Sasa kuelekea katika mchezo wa marejeano utakaochezwa huko Southafrica, unavyoambiwa Bernard MORRISON ameweza kupigwa bani ama ameweza kufungiwa kuto kuingia Afrika ya Kusini. Ifahamike Bernard MORRISON katika nyakati tofauti alishawahi kucheza katika klabu ya soka ya Orlando Pirates msimu wa mwaka 2016 2018, klabu ya huko Afrika ya Kusini. Lakini wakati akicheza basi, kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kununua gari la wizi, gari ambalo liliweza kuvifungia vibali vya mchezaji Bernard MORRISON kuto kuingia katika nchi ya Afrika ya Kusini. Si mara ya kwanza kwa Bernard MORRISON kukosa mchezo wa Afrika ya Kusini. Ifahamike kuna kipindi Simba walikuwa wakicheza michezo hii ya kombe la shirikisho na waliweza kupangiwa dhidi ya Orlando Pirates, na mchezaji huyu Bernard MORRISON hakuweza kwenda Afrika ya Kusini licha ya kuonyesha kiwango bora katika dimba la Mkapa, basi alishindwa kusafiri kwenda Sauzi kutokana na vibali vyake kufungiwa kuingia Afrika ya Kusini. Kwa hiyo story imekaa hivi. Bernard MORRISON amepigwa marufuku kuingia Afrika ya Kusini na idara ya mambo ya ndani ya nchi kutokana na sheria alizovunja mara ya mwisho alipokuwa nchini Afrika ya Kusini. Bernard MORRISON alicheza Orlando Pirates kati ya 2016 hadi 2018 huko Afrika ya Kusini. Lakini gazeti la Daily Sun lilithibitisha kwamba MORRISON alishtakiwa kwa kumiliki gari lililoibiwa mwaka 2017 ambapo alizuiwa katika kituo cha polisi cha Douglas Saddle. MORRISON alipokuwa akiondoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa OR Tambo mnamo Oktoba 2018 alitangazwa kuwa ni mtu asiyefaa nchini Afrika ya Kusini kulingana na kifungu cha 30 kifungu cha kwanza H na kanuni ya 27 kifungu cha 3 kama ilivyoainishwa katika sheria ya marekebisho ya uhamiaji. MORRISON pia alipitiliza kwa kukaa zaidi ya Afrika ya Kusini kwa karibu miezi miwili baada ya kumaliza visa yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hizi ndizo sababu ambazo zimeweza kumzuia mchezaji Bernard MORRISON kuto kurudi Afrika ya Kusini. Na ikumbuke Bernard MORRISON ana mke ambaye yuko Afrika Kusini na ana mtoto mmoja wa kike ambaye alimpata akiwa huko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga kuelekea katika mchezo wa marejeano wataikosa huduma ya Bernard MORRISON huko Afrika ya Kusini kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu ameweza kufungiwa kuingia Afrika ya Kusini. Lakini kama ni Mtanzania unaamini Yanga atashinda, bonyeza like alafu nenda eneo la comment kufungiwa kwa MORRISON, wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.